Asante pia ndugu zangu waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti tofauti vya habari ambao mmehudhuria mkutano huu mchana huu. Nikiangalia idadi hapa mnafika zaidi ya 50 hapa. Vyo mic ambazo ziko hapa. Hii ni ishara kwamba Young Africans ni klabu inayoishi vizuri na waandishi wa habari, na ndiyo maana kila tunapoalia kwenye jambo letu mnahudhuria kwa kiwango kikubwa. Pia tuwakaribishe wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao pia wanafuatilia mkutano huu mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari vinavyoruka mubashara wakati huu. Tumewaita hapa, tuna mambo makubwa matatu ya kueleza. Jambo la kwanza linahusu mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam utakaochezwa siku ya Ijumaa dhidi ya Tanzania Prison. Sisi Young Africans ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam. Kwa taito hiyo tu ya kuwa bingwa mtetezi, maana yake dhamira ambayo tuko nayo msimu huu ni kuhakikisha pia tunatetea taji letu la kombe la shirikisho la Azam. Ni taji muhimu, ni taji ambalo mwisho wa msimu linahitimisha yale mataji matatu ambayo tunayatwaa kwa msimu. Tayari ngao tumeshaileta kabatini, ligi kuu alhamdulillah tunaongoza na gap inazidi kuongezeka. Sasa imefika 8 inshallah. Bao kisha mwezi wa tatu kienda wa 4 itakuwa pointi zaidi ya 12. Lakini pia taji la tatu ni ili kombe la shirikisho la Azam ambao tuna mchezo Tanzania Prison. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wetu na wanachama wetu na Watanzania wote ambao wanaifuatilia Young Africans, mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na sababu za mchezo huu kuchezwa kule nafikiri zimeshaainishwa kwa wingi. Uwanja wetu wa taifa wa Benjamin Mkapa ambao kanuni ndio uwanja wetu wa nyumbani Young Africans umesimamishwa kwa muda kidogo kwa ajili ya kupisha ukarabati pale ndani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Young Africans mchezo huu wa kombe la shirikisho na mechi za ligi zinazofuata tutautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wetu wa Young Africans ambao wao kule Mbagala, tuanzie Mtongani hapa, Mtongani, Kizuiani huku Zakiemu, Charambe mpaka tunaifika Chamazi kule. Muda wa kupata burudani special umefika sasa. Unajua kule Mbande kuna timu, lakini burudani ndio inapelekwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa muda mrefu wameshuhudia mambo ambayo hayaeleweki kimpira. Burudani inakwenda rasmi sasa hivi. Kwa hiyo tuwaambie wanachama na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya Ijumaa kushuhudia mchezo dhidi ya Tanzania Prison, na utakuwa uwanja wetu wa nyumbani pia kwenye mechi za ligi zinazofuata. Jambo la pili, wote mnafahamu tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika, shirikisho la CAF. Tupo kwenye kundi D na sasa hivi tunavyozungumza tuko nafasi ya pili baada ya kucheza michezo mitatu ikiwa na alama 4. Anayeongoza ni Monastir ana alama 7, sisi alama 4, TP Englebert Mazembe alama 3, alafu kuna Real Bamako hapa chini ambaye yeye ana alama 2.
7.
Sasa ukipiga hesabu vizuri kwenye kundi letu, tiketi ya Young Africans kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho haihitaji ramli. Yaani sisi hatupigi ramli kwamba sasa fulani akafungwe atoke sare kule ikawaje, hapana. Sisi hesabu zetu zimenyooka kama rula kutupeleka robo fainali ya kombe la shirikisho. Na hizo hesabu kwa 90% zinategemea pointi 6 za uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo yetu miwili inayofuata mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani. Tuna mechi mbili mfululizo Benjamin Mkapa za kimataifa zinakuja. Mechi ya kwanza ni ya marudiano dhidi ya Bamako ambao tumetoka kucheza nao weekend iliyopita, tukapata nao sare ya 1-1. Kwa hiyo tunakuja kurudiana nao wale. Na uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa uko wazi. Kwa hiyo tutakwenda kuutumia mchezo huu wa Bamako pale Benjamin Mkapa. Lakini pia tuna mchezo unaokuja dhidi ya Monastir. Kwa hiyo ukihesabu hapo ni pointi 6 hizo. Jumlisha na hizi 4 ni 10 tayari. Umeelewa bwana?
Kwa sisi hesabu zetu nimwambie hazihitaji ramli. Yaani hatupigi hesabu za kutaadisha zile. Uislamu kuna kutaadisha alifata b fata a ba. Sisi hatuna hizo. Sisi tumenyooka. Tunachukua point 6 nyumbani, pointi 10. Tunafika Lubumbashi tunachukua 3 13, tunaongoza na kundi sha. Tunakaa juu pale. Tunasubiri ratiba yetu ya robo finali. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans. Moja katika siri kubwa iliyotupelekea kuwachapa TP Mazembe nyumbani goli 3-1. Moja katika siri kubwa ni uwepo wenu Benjamin Mkapa. Yaani hakuna siku TP Mazembe wamekuja Tanzania wakaikuta Benjamin Mkapa ikiwa na atmosphere tofauti kama ilivyokuwa siku ile. Sisi tumetoa idadi ya watu ambao walihudhuria pale. Ni watu 42,000 ndio ambao walihudhuria.
42,000.
Hatukuficha mtu. Watu 42,000 walikuja kwenye ule mchezo. Ule uwanja unachukua watu 60,000. Lakini wale watu 42,000 vibe waliokuwa nalo ni zaidi ya watu laki mule ndani. Nimezungumza na wachezaji kina Mayero ananiambia wakati wanatoa kwenye warm up na ule wakati muda mechi inakaribia kuanza, wanaiangalia Benjamin Mkapa, wanaona vitochi vimewashwa kulia kushoto, yani vinapepea namna hii. Mashabiki wapoi mzuka wa maana. Kwa ule mzuka ule ukawapelekea tukapata magoli yetu ya mapema kabisa mawili, tukaukamata ule mchezo kwenye maya yetu.
Mawili.
Kwa maana yake ni kwamba kwenye huu mchezo wa Real Bamako wa nyumbani ambao tunatafuta point 3 kufikisha pointi 7, tunahitaji tena nguvu, hamasa na morali ya mashabiki wetu Benjamin Mkapa.
Zaidi ya ile.
Naogopa kusema mara mbili yake utafika 80,000 utakosa pa kuweka watu pale. Lakini safari hii Benjamin Mkapa itakiwe full house. Changamoto kubwa mashabiki wetu walikuwa wanaipitia ni kwamba sisi tulikuwa na watu walikuwa wanaweka huu propaganda kwamba Yanga bwana pale haifanyi vizuri, sio uwanja wake na nini. Lakini mechi ya Mazembe imetoa picha. Msimu huu Young Africans kimataifa ni club tofauti kabisa. Ni klabu ambayo imedhamiria kufanya makubwa na itafanya makubwa hayo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Na ndio maana Mazembe alikula 3 na mashabiki wetu walikuja kwa wingi. Kwa sasa safari hii ya Bamako hii inabidi iwe ya kipekee zaidi. Benjamin Mkapa iwe full house. Watu 60,000 pale wajae wote. Bendera siku mlizoziona pale ziwe mara mbili yake pale ndani. Ule mzuka kuanzia dakika ya kwanza. Si mumeona Bamako wale? Kuanzia dakika ya kwanza. Maana tusiwavute mpaka dakika 90 wakapata kona tena. Dakika ya kwanza mpaka ya 30 shughuli itakuwa imeisha. Kwa hiyo mashabiki wetu, hii mechi ya Bamako ya tarehe 8, hii mechi tunategemea kweli uwepo wenu kama mchezaji wa 12 kuhakikisha tunashinda mchezo. Na ndiyo maana tumetoka kwenye mchezo ule kuja kwenye mchezo huu. Tumetoka na slogan kutokea pale pale. Watu kutaka shida nyingi sisi. Ile vibe tuliyoiona siku ile pale, tunataka tuihamishie huku mara mbili yake. Kwa hiyo huu mchezo wa Jumatano tarehe 8, slogan yetu ni rahisi sana. Hatutaki mbwembwe nyingine sisi. Tunaambia mashabiki wetu tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, Jumatano kwa Mkapa ni full shangwe. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Irene hujaitikia. Kwa Mkapa ni nini?
Full shangwe.
Itikia Irene bwana. Tunataka kuwe na shangwe Benjamin Mkapa. Yaani kusiwe na story nyingine. Yaani kuwe na shangwe mwanzo mwisho. Kutoka dakika ya kwa tena tunataka uwanja ujae, mechi ni saa 1 usiku. Tunataka mechi ijae, uwanja ujae ule kuanzia kwenye saa 11 hapa. Sisi tumecheza mechi na hawa Bamako kule kwao. Bamako wanapotokea wao na uwanja ule wa 26 Machi ni mbali kidogo. Kwa hiyo walicheza ile mechi bila mashabiki. Yaani ile mechi tulikuwepo Yanga wengi na maaskari. Kama mlifuatilia kwenye TV. Yaani Yanga wengi na maaskari walikuwa wanatulinda. Kile kikundi kilichokuja pale ni kikundi cha Stade Malien kilichokuwa kinamshangilia Diarra. Umeelewa bwana? Maana Diarra naye ya mashabiki wake pale. Na yeye akawa anashangiliwa. Sasa wale hawajawahi kutest watu 60,000 wakiwa na shangwe inakuwaje. Yaani hawajawahi kupata hiyo test. Kwa hiyo Jumatano inshallah tunataka mashabiki wetu hii mechi wao ndo wakaiamue. Yaani hilo shangwe la pale mpaka dakika ya 30 wale mabwana wasema tumekuja sehemu sio. Ili chaka sio Mazembe hakufa bahati mbaya. Yaani wale watakuwa wasema bana Mazembe hapa hakupotea bahati mbaya. Ili chaka tuloingia sio chaka la Alikiba, ili chaka la wananchi linatisha. Kwa hiyo hii mechi tumeikabidhi kwa wanachama na mashabiki wetu. Wachezaji wameonyesha jasho lao kwenye mechi ya TP Mazembe.
Benchi la ufundi limeonyesha jitihada zao kwenye mechi TP Mazembe. Sasa hii mechi ya Bamako tumeikabidhi kwa wanachama na mashabiki wetu. Tunachohitaji kutoka kwenu ni shangwe la kutosha Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa full shangwe, full manake nini? Top. Liwe shangwe kwelikweli. Na kitu ambacho ningependa ni waombe mashabiki wetu hapa. Tunaposema full shangwe maana yake dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ile mchezo na Mazembe kuna kitu kilitokea pale. Wallahi nitamani bwana mkurugenzi nichukue mic nizungumze pale na uwanja mzima. Sisi tunaongoza 2-0 second half. Kipindi cha pili kinaanza, mashabiki wetu wamekaa chini wamepoa. Yaani sasa tunasubiri Mazembe atufunge. Yaani tumetulia tuli. Tunasema bwana wamerudi na nguvu hawa. Hamna kurudi na nguvu. Tulivyoanza mechi kipindi cha kwanza, tungeanza nayo ile vibe kipindi cha pili. Zingekuwa hata 5 pale. Tungechukua 25 ya mama. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, tulivyowapa hii mechi kwamba ni full shangwe, ni kuanzia dakika ya kwanza kuielekea dakika ya 90. Hakuna kupoa. Muda wa mapumziko tunakunywa maji. Acha Naji akaongea na vijana kule. Muda huo inshallah tutakuwa shafika 3, 4. Najua hizi mechi tunacheza sio magoli tena kwa ajili ya hela ya mama. Kwa hata zikifika 4 bado tunaendelea kutafuta nyingine. Tu wakirudi uwanjani second half tunaamsha tena, yani shangwe linaendelea pale pale. Dakika 90 zile hawa Bamako wanataka kufika mahali wawaambie watu bwana kule wale jamaa si mnasikia sio huko kaskazini watu wanashangilia. Lakini hakuna timu ina mashabiki bora wa kushangilia kama Yanga. Lazima tutengeneze hii historia. Lazima tutengeneze hii sifa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tarehe 8, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa Mkapa ni full shangwe. Sasa hili shangwe la Mkapa tunaanza kulitengeneza siku ya kesho. Hili shangwe la Mkapa hili tunaanza kuitengeneza siku ya kesho. Na ndio sababu unaona hapa niko na mkurugenzi wetu wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikirwa, lakini pia tumeongozana na viongozi hapa wa mkoa na wilaya ya Ilala kuja kujitambulisha hapa na watawaelezea kwa nini wako hapa. Hii shangwe ya Jumatano tarehe 8 tunaanza kuitengeneza kesho inshallah. Kesho majira ya saa 7 mchana. Majira ya 7 mchana kesho, maeneo ya Buguruni Chama, Young Africans, viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa wilaya ya Ilala wanakwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kuitafuta shangwe ya tarehe 8. Kwa kesho kuanzia 7 mchana pale Buguruni Chama, niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari. Tutakuwa na tukio kubwa pale ambalo limeandaliwa na viongozi wetu wa mkoa na wenyeji wetu wa Ilala kwa ajili ya kwenda kuzindua kampeni kubwa ya hamasa ya kutengeneza hilo shangwe kuelekea tarehe 8. Kwa hiyo kesho mfike bila kukosa ndugu zangu kwa wingi. Malalamiko ambayo Zuberi ulinipa wakati tupo Tegeta tumeyafanyia kazi. Tumeyafanyia kazi ndugu yangu Zuberi, malalamiko yako. Maana Zuberi alinifuata kwenye gari.
Wakumbushe na wanachama na mashabiki waje.
Bwana. Kwa hiyo tumefanyia kazi bwana Zuberi. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari mje kwa wingi. Lakini wenyeji wetu pale ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Na hili jambo ni la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama upo Kinondoni, kama upo Temeke,
Mabwepande.
ukiwa Kigamboni, kesho saa 7 mchana, kama ni chakula cha mchana pikia watoto, yaani asubuhi pikia kabisa na cha mchana. Bwana mama anakwenda kwenye hamasa ya timu yangu. Kwa hiyo unawapa mandazi yao asubuhi watoto, unawatengea na chakula cha mchana, wanajipakulia wenyewe. Ikifika saa 6 panda basi, kanga yako ya Yanga, bendera yako ya Yanga, tunakutana Buguruni Chama. Kama ni baba upo kazini, ikifika maana ndio muda wa lunch ule. Mwambie bosi, bwana sasa lunch yangu naenda kuilia Buguruni. Wananchi wameniita kule. Tunakwenda kuzindua shangwe letu la tarehe 8. Nitaenda kulia lunch wapi? Buguruni. Kwa hiyo nitarudi hapa saa 9, saa 10 hapa. Acha mimi nikaungane na wananchi wenzangu. Kwa sababu hii mechi tunashinda sisi wanachama, ndio tutashinda hii mechi. Tutashinda sisi, ndio mechi yetu ya kushinda hii. Kwa sisi tukiwapush wachezaji wetu, wakianzia kesho wakija. Sisi mbona kwenye masaa yetu tunapiga simu kwa wachezaji, haikomi ile. Yaani ile haikomi ile. Watu kwanza vitu wafike tuzungumze nao. Heli kwaje dakika 90 kichwa kikaingia, tutazungumza nao kesho. Alafu tunakwenda kwenye mpango huu.
Tutawahoji.
Sisi ndio timu pekee nchi hii tunaweza kufanya wachezaji wetu wakatengeneza connection na mashabiki wao. Na mliona mafanikio ile mechi ya Mazembe.
Mayele huwezi kuahidi mashabiki waje afu hauendi kupambana. Dickson Job hauwezi mashabiki ukawaambia waje uende. Mimi afisa habari nikisema njooni kwa Mkapa tucheze, nitaka tuko wote jukwani huko. Anayeingia kwenye pitch pale Dickson Job, Shomari Kibwana, Suro Malisa, wote hao. Nitahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadhi yao wapate nafasi ya kuzungumza na wanachama ambao watafika kwa wingi kesho pale Buguruni Chama, kuwaahidi nini kinakwenda kutokea. Wao wamenituma niwaambie hii ni mechi ya wanachama na mashabiki. Wanawahitaji mkaijaze Benjamin Mkapa, tuwe na lile shangwe kama la siku ile, lakini liwe full kwenye kiwango cha kikubwa, halafu kazi wao wataifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna activity mbalimbali pale kesho Buguruni Chama. Tutakuwa kuna shughuli mbalimbali pale. Kutakuwa kuna burudani kidogo ya mziki pale, pana viongozi wa makao makuu watakuwa pale, tutakuwa mawasiliano na wachezaji wetu pale. Kuna shughuli nyingi tunazifanya pale.